Itabadili matokeo. Nafsi yangu iliendekeza wivu binafsi.
Hongera sana kwa mwalimu mzuri sana kwenye familia za watu. Baba, umeona kuendesha maisha yako ya anasa na wapangaji ni bora zaidi kuliko mkeo halali wa ndoa? Na uliona utafute mali zisizokuwa za halali kupelekea bibi na babu kuwatoa kafara.
Rozi mwanangu, maneno haya ya darasa la kubumba umeyapata wapi?
Kwa kuwa nimekuwa shahidi wa maisha haya, endelea nayo. Ulipoishia kuhusu familia yako, ishia hapo hapo. Usitambue sisi kama wanao na wala usitambue sisi kama familia yako. Endelea na hawa hawa makapuku wako waliozoea kuishi bure na kwa kuombaomba.
Makapuku?
Na ndio maana ameolewa bila mahali.
Nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu inanisumbua. Nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu inanisumbua.
Yo, shikamoo. Marahaba geja. Sawa. Karibuni sana.
Asante. Marahaba Edi, ujambo?
Sijambo. Karibuni baba.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante. Baba. Asante sana.
Karibuni ndani.
Asante.
Bwana we. Oh! Jamani.
Hamwezi kuamini, baba apokei simu wala jibu message.
Mwache. Akipenda atapokea, akitaka atajibu. Hayo ndo maisha aliyoyachagua.
Lakini mama, kwa nini imekuwa hivi?
Mwanangu, hii ni hali imetokea tangu hamjazaliwa. Nimekuwa nikivumilia tu kwa ajili ya kiapo cha ndoa.
Lakini mama, mimi na umri wangu wote huu, mbona sijawahi kusikia hicho kitu wala kuona? Nitaaminije hiki kitu?
Hivi umri wako una uhusiano gani na siri ya ndani? Cha msingi wanangu, pendaneni, pende familia yenu, basi mambo mengine tutavumiliana hivyo hivyo. Wewe Mziwanda, amka twende.
Kama nilivyokuambia, kesi yako ina ushahidi wote wa kutosha. Sawa, kwa hiyo kilichobakia ni kusubiri tarehe ya kesi, mambo yanakwisha kabisa.
Nikutakie kila la heri na kazi njema.
Kuwa na amani. Haya.
Naomba unisaidie hapa.
Lakini si nilikuwa ofisini?
Ndio, ni emergency.
Taidi kuwa makini bwana. Lakini kuna muda mnatumia vitu mapema, lakini mnakuwa busy na mambo yenu afu mnasingizia emergency.
Aha, bwana Steve. Wakili na mwanasheria nguli jijini Mwanza. Nitoe lunch basi kaka.
Nguli nitakuwa mimi ndugu yangu, Rweyemamu na Mwaibesa tunawahitaji.
Hebu acheni mambo yenu bwana. Yaani nyie wote kwa umoja wenu mimi nawaita marejendari.
Alafu Mzee Masai kanifuata kuhusu issue ya mwanae. Fanya tumsaidie tupige pesa kaka.
Mzee Masawe na issue gani kwani?
Ile ya mwanae na mwanafunzi.
Ah, kumbe naona ijua.
Mimi nafikiri ile issue bwana, mimi kumsaidia mzee labda nimwaishie mwanae kupigwa miaka 30 jela. Sina msaada mwingine tofauti na huo.
Ona sasa kaka, umeanza mambo ya Galatia. Wewe tulisoma sheria ili tuweze kupata pesa. Wewe unakataa pesa kwa ujue sheria. Ulisoma ili iweje kaka?
Kila mtu amesoma sheria kwa malengo yake. Mimi nimesoma sheria nifuate misingi ya haki, iwe maskini au tajiri.
Uko sawa kabisa. Kuna wakati sheria hupindishwa kwa ajili ya maslahi ya njaa. Acha kuishi kama torati, wakati umebadilika sana kaka.
Mnajua ni dhambi kubwa sana kuwapokonya haki waliodhulumiwa haki zao.
Ile sio dhambi tu, tunaita ni uhaini.
Hivyo uko lazi kuitetea sheria hata mfunge baba mzazi aliyokusomesha hiyo sheria?
Baba amenisomesha sheria, sio nipindishe sheria. Hata yeye akifanya makosa, sheria inafuata mkondo wake. Sikiliza. Ulisema nikutoe lunch, lakini wewe ndio unaenda kulipa. Twende kanunulie lunch bwana. Acha mambo yako, na Viswahili vingi.
Mushe. Mzigo wako nimekukamilishia kamili.
Ndiyo.
Ni matumaini yangu kazi yangu utaifanya vizuri ipasavyo. Na pale utakapokwama, niambie mapema nijue jinsi ya kutatua hilo tatizo. Na ukizingatia aliyekuleta ni huyu ndugu yangu na namwamini sana.
Usio na wasiwasi, kazi yako nitaifanya kwa ufasaha mzuri na mpaka wewe utafurahi.
Haya, asante.
Sawa? Haya, asante.
Haya. Sasa shoga.
Sasa Mama Steve, hii plani icheze vizuri sana. Ukienda kama ninavyoifikiria, utakuwa umerahisishia kwa asilimia kubwa sana jambo hili.
Nikwambie, nitahakikisha naisimamia vyema, naifanya vyema kuliko unavyodhania.
Ndio maana wewe unanifurahishaga sana shoga yangu.
Twende ndani upate juisi kidogo.
Eti eh? Haya shoga.
Habari ya saizi?
Nashukuru sana.
Za kazi?
Salama.
Bwana samahani.
Sawa.
Bwana, nimejaribu kuwa na zunguka zunguka kidogo, nafanya utafiti. Watu wanaisifu sana hospitali yetu. Ni jambo la kufurahisha. Na sikuishia hapo, kwa sababu pia wagonjwa wanifahamu. Nimejaribu kuwa na fanya fanya utafiti. Wanasifu sana huduma zenu. Kiukweli hongera sana.
Tunashukuru sana mzee.
Nashukuru sana bosi.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana. Lakini hizi shukrani zote ambazo tunazipata ni kwa sababu mazingira uliyotengeneza wewe ni mazuri. Bila mazingira wewe kuyatengeneza mazuri, tusingekuwa na shukrani ya namna hii. Na nipende kusema kwamba tunakuahidi tutaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, na tutakuwa na uangalifu mkubwa sana juu ya wagonjwa, ili kusudi na sisi hospitali yetu baadaye iwe kubwa, iweze kumaintain watu wengi zaidi.
Safi sana.
Sawa
Ndugu zangu, mimi niwaambie tu kiukweli, pamoja na kuwa na mtaji wa kuanzisha hospitali, kuwezesha, nisingeweza kufanya hizi huduma ziwapendezee watu.
sawa. Hiyo kweli.
Sifa na shukrani mimi nazirudisha kwenu. Lakini sio hilo tu. Lingine lililonifanya mimi nifike hapa nikasema tuanzishe kikao ka dharura. Nina dharura ya safari.
Sawa.
Ndugu zangu, ninatoka.
Sawa.
Na kwa kuwa msimu wa kilimo bado haujafika, nikaona ni vizuri pia na nyinyi mfahamu.
Sawa.
Nikiwapa hii taarifa mtaweza kunisaidia kwamba kila mwisho wa wiki basi mtakuwa mnaweka shilingi 200,000 pale nyumbani iweze kuwasaidia mahitaji madogo madogo.
Sawa sawa. Sawa.
Alafu hesabu hiyo mimi tutaimaliza kule kwenye hesabu zetu.
Sawa.
Sijui nimeeleweka.
Mzee,
Mimi nafikiri hilo halina shida, ila samahani kidogo ni kuombe kitu. Zoezi hili ningependelea tulianze wiki ijayo, kwa sababu wiki hii yote tayari pesa tumeziweka kwenye system za malengo yetu ya mwezi huu. Nafikiri yote haya ni kwa sababu tulikaa kikao na tulikubaliana hivyo. Nafikiri dokta tulikuwa pamoja.
Ndio.
Yes.
Mhasibu,
Naam boss.
usiwe na shaka.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Jisikie huru sana.
Nashukuru sana.
Dokta, jisikieni huru sana.
Ndio.
Ndugu zangu, sisi wote tunajenga nyumba moja. Hakuna haja ya kugombea fito.
Hamna neno mzee.
Na basi mimi niwatakie kazi njema na Mungu akijalia tutaonana tena.
Hamna shaka mzee.
Kwa sababu sisi wote bwana tumeumbwa kwa kudra za Mungu.
Sawa sawa.
Bwana, asante sana.
Na sisi tunatakia safari njema.
Hamna shaka mzee.
Amina, amina.
Kila la heri.
Amina.
Mama ndio msingi wa familia. Endapo utakubali furaha ipotee, hakuna utakachokuwa umefanya. Kwa nini usijishushe ukaongea na baba mkamaliza haya?
Mwanangu, baba yako ndo baba ndo mama kwangu. Nimekuwa nikijitahidi kusali katika hili, lakini naambulia patupu. Wakati mwingine naona aibu kuwaelezea. Huwezi kuamini, kachukua hati zote za mali kaondoka nazo. Nifanyeje? Wacha nifike dukani mara moja.
Sasa kama ningejigonga ingekuwaje mama?
Sasa mimi nakushangaa wewe.
Samahani, lakini kama nakufananisha hivi, sijui nishai kukuona wapi. Kufananisha na mama fulani hivi. Sio wewe kweli?
Hata mimi nakufananisha, lakini sijui nilikuona wapi. Akili yangu haijakaa sawa.
Lakini sura inakuja kama Grace au Mama Stefano. Sio wewe kweli?
Mimi ndo Grace na Stefano ndo huyu hapa.
Dunia.
Shikamoo.
Marhaba, hali zaidi. Dunia ni pana kwa kweli.
Ni kweli.
Huyu unasema ndio Steve?
Huyu ndo Steve na ni mwanasheria, ameajiriwa Mahakama Kuu.
Yes. Ndio wewe kweli?
Ndio mimi.
Basi mimi ndio Dr. Mushi.
Okay.
Nilikuwa nafanya kazi Bugando, lakini kwa sasa hivi nimeshastaafu. Nina famasi yangu pale Igoma. Ukimuuliza bodaboda yoyote tu atakuleta kwenye famasi yangu inaitwa Mzinza Pharmacy.
Asante, nashukuru.
Lakini yule mumeo bado mnaye?
Mume wangu? Yupo Kabisa.
kabisa. Mnaendelea naye vizuri tu.
Hatuna tatizo.
Mungu mkubwa. Mpaka umemkuza mtoto huyu.
Steve mwanasheria.
Amekuwa mtu mkubwa. Mtoto ni hazina bwana. Tena hazina kweli kweli. Unakumbuka mume wako alikuwa anakupiga usiku na mchana. Anakulazimisha wewe unywe dawa. Uitoe hii mimba ya huyu. Sasa kama ungeitoa hii mimba ungeipata wapi huyu? Mtoto ni hazina bwana. Mtoto anaweza kawasaidia. Mtoto ni thawabu, angepata wapi haya?
Dr. Mushi. Hayo alishapita. Usiyazungumze mbele ya mtoto mwenyewe. Yaache.
Basi samahani. Wewe ukifika pale Igoma, ulizia tu driver bodaboda kama nilivyozungumza. Yoyote tu atakuleta kwenye pharmacy Mzinza Pharmacy.
Sawa sawa.
Sawa, kwa nini bwana?
Haya, asante.
Umesema Igoma stendi?
Igoma stendi tu.
Mzinza Pharmacy.
Sawa. Kwa nini?
Haya, asante. Nakuja.
Mjomba, mbona silewi na sisahau?
Hivi mjomba, wewe unakunywa pombe ili iweje?
Nakunywa pombe ili nilewe nisahau matatizo yangu.
Yaani mcheri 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 wewe mcheri. Aliyokuambia kwamba ukinywa pombe itasababisha wewe usahau matatizo yako ni nani?
Na aliyokuambia kwamba pombe inasaidia wewe kusahau shida na tabu ulizo nazo ni nani? Badala ya kusema na abuda wewe utafute solution ya kufikia matatizo yako, wewe unasema ngo pombe ipoteze hadi wewe. Mcheri, eh? Mambo yako bana wewe.
Sasa nifanyeje ili nilewe?
Yaani wewe Mcheri wewe. Yaani wewe badala ya kusema bana MoBiMbA naam. Naomba unisaidie haya matatizo yangu 1, 2 na 3. Si ndio unaelewa? Wewe unafikiria kwamba eti nifanyeje nini nielewe? Mimi nimekuwa pombe? Jibu swali, nimekuwa pombe? Jibu swali, nimekuwa pombe?
Mimi naumia. Uelewe naumia mimi mjomba. Najua jinsi ninavyoteseka mjomba. Kwa hiyo usinione mimi mtu wa ajabu kama nimechanganyikiwa. Hivi nimefanya mipango na wewe mingapi? Niambie mjomba, mimi na wewe na mke wako tumefanya mipango mingapi? Eh? Unachukulia rahisi rahisi tu. Yote inafeli. Mpango wa kwanza ulikuwa wa kunifanya mimi nirudi nyumbani kwangu na niwe na furaha na mke wangu, ukafeli. Haya, mpango wa pili ulikuwa ni wa kunifanya basi angalau hata na mimi niishi katika maisha ya furaha, na wenyewe umefeli. Mpango wa tatu ulikuwa ni wa kunifanya mimi walau basi nisahau shida zangu. Nimefeli na wenyewe.
Mchele, tusikilizane bana. Mbona kwa tabia hivyo bana wewe? Tuko grocery hapa, tunakunywa, si ndio bana? Unasema hulewi. Si ndio bana? Unataka ukarewe nini? Sasa ngoja nikwambie, twende sheri pale, wakuhekenye ule mpira pale. Si ndio maana yake? Upigwe petroli ili ulewe. Twende sheri. Hapa si umeshinda kulewa grocery, twende sheri.
Mjomba umenichoka sasa.
Twende.
Unanichoka sasa.
Unataka kuleta nani? Twende bana. Nishaona wewe una
Sasa na hii tulionunua.
Hii haibaki hii. Twende.
Ngoja nimalizie kwanza mjomba bana, usinipeleke peleke haraka namna hiyo. Ngoja mimi nimalizie kwanza hii. Sasa utaenda na glasi za watu.
Mjomba twende.
Dada. Mudumu.
Mjomba.
Utarudisha glasi mama. Haya, asante.
Wewe Mcheri.
Twende basi, twende. MoBiMbA. Tuingie kwa fundi simu kwanza.
Ufani.
Twende kwa fundi simu.
Wewe naye bwana, yaani tatizo lako ndio hilo. Kila sehemu unataka kupita. Haya. Odi eti odi na habari.
Shikamoo mzee.
Mama fundi. Wewe fundi?
Ndio, mimi ni fundi.
Tengeneza simu hiyo.
Mzee, hii simu ina tatizo gani?
Wewe si fundi. Tengeneza hiyo hapo, angalia nitakupa pesa. Angalia kila sehemu.
Sasa mzee Mchere, yaani wewe sasa unazeeka vibaya. Sasa unampa fundi atengeneze simu bila kumueleza tatizo ili ajue kwamba tatizo ni nini ili atengeneze.
MoBiMbA. Huyu fundi. Angalia tatizo. Niambie gharama, mimi nitakulipa hela. Tengeneza simu. Fundi, tengeneza simu. Sawa. Usiingie majukumu yasiyokuhusu. Wewe nimekupa jukumu hili moja la kunipeleka sehemu ninywe, nilewe, nisahau shida zangu.
Wewe sikiliza mzee Mcheri. Wewe unataka fundi akusingizie kwamba simu ni mbovu, akubambikie sasa. Simu ni mbovu kumbe ni nzima. Are kahera kako, si ndio maana yake? Unalazimisha kabisa. Yeah, bana twende bana.
Steve mwanangu, kila wakati tulikuwa tunawasiliana. Sasa na siku kadhaa sipigiwi simu na yoyote nyumbani kwangu. Wewe unaona hiyo ni hali ya kawaida?
Kama hawana tatizo na wewe, hawana shida na wewe, wanakupigia yani. Twende bana, wewe bana. Unanisumbua bure. Twende bana. Mchere, twende.
Angalia kazi yako wewe kijana.
Oh.
Wow. Umeona? Wewe uko unalalamika, oh, mwanangu Steve anipigie simu. Sasa amekuja mwenyewe kukutafuta. Steve.
Unajua nyinyi mmekutana pipa na mfuniko.
Habari za siku.
Wewe subiri. Subiri kabisa. Halafu wewe mzee, kuanzia sasa hivi usinitambue mimi kama mwanao. Kama ulivyofanya mbinu zako za kutoa mimba yangu mimi zikashindikana, na ndivyo usinitambue kama ilivyo sasa.
Steve mwanangu, acha usiongee maneno hayo. Na mimi nikamlazimisha mama yako kutoa mimba yako na ninatesa familia yangu. Hakujawahi tokea kitu kama hicho baba.
Usijitoe ufahamu. Mzee, usijitoe ufahamu. Na nakwambia kitu kimoja. Maumivu yote uliyompatia mama yangu kwa ajili yetu sisi yatarudi mara mbili kwako. Nitakunyoosha kupitia elimu ulionisomesha.
Wewe si kwanza wewe kuwa na adabu bana. Huyu ni baba yako wewe. Wewe unaongea mambo ya kipumbavu pumbavu, unamkosea baba yako adabu. Mimi najua umesoma ukagraduate, najua una kaelimu kazuri lakini ovyo. Baba yako Nini sasa?
Nisikilize nakwambia.
Nini?
Nasema hivi. Jitahidi kujali sana mambo yako binafsi.
Nini? Nini?
Afu wewe.
Nini?
Usikoseane adabu. Naomba ujiheshimu. Wewe mzee. Takunyoosha mbwa wewe.
Mungu wangu.
Steve mwanangu.
Ebane. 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 Ebane.
Wewe.
Kwenda wewe una nini we? Sasa ungetaka kuona moto, angetaka kuona moto. Angegusa tu pap, akaona. Jet. Zimisha. Ningefungwa mimi. Chezea watu wengine sio mimi wewe. Sura kama unakata roho.
Basi.
Twende basi.
Mungu ni mwanangu kabisa wa tumbo langu ndio ananifanyia hivi. Mungu anaona.
Twende tukapiga pale mbili mbili. Afu leta na hiyo hela. Umebaki na ngapi kwani?
Kaza moyo Mama Steve, usijilegeze. Ukijifanya una huruma wewe ndio utakayepata tabu. Maana wanaume wakigairi huwa wanagairi kweli, hawarudi nyuma. Bora ujihakikishie mali iko chini yako kuliko kusubiri. Siku hizi hii subiri subiri wagi nakuja na mambo mengine, unakosa mwana na maji ya moto. Pambana shoga yangu, miliki hizo mali. Hiyo huruma huruma yako wachie tu watumishi wa Mungu. Hii dunia ni nyingine, sio iliyoandikwa kwenye Biblia.
Shoga yangu, nakuelewa vizuri sana na mambo yanaenda vizuri, ila hawa binti zangu wawili hawa wananichanganya, Rozi na Manka. Afadhali ya Manka, lakini Rozi nashindwa nimweke wapi, ila Steve kajaa.
Tulia shogangu, uko na misiplani. Hakuna linaloshindikana. Kwanza ni rahisi mno. Mimi wasiwasi wangu ilikuwa ni kale kabinti kako kale, sijui ka nani kale, kajanja kajanja kale.
Kamanka.
Kamanka. Maana kale unaweza ukakaseti vizuri mkaelewana, lakini kakija kubanwa kale kana yatapika yote na mambo kana yaharibu. Basi shogangu, mimi naona mambo yanaenda vizuri tu. Mungu atatusaidia tu.
Jamani,
mambo yataenda vizuri tu shogangu, usiwe na wasiwasi.
Mama Edi, mimi naapa kabisa mbele za Mungu, sijawahi kuhusika katika huduma yoyote ya utoaji wa mimba, na hata huduma hiyo hospitalini kwangu nilipiga marufuku kabisa.
Baba, mimi nakushauri utulie, kubaliana na hali jinsi ilivyo. Pili baba, kuwa mwazi. Kuwa mwazi kwa mkeo, mtoto wako.
Moyoni, lakini haitabadili matokeo. Nafsi yangu iliendekeza wivu binafsi, hasira, hata sikumpa yeye nafasi ya kuwa